فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Mtazamaji wa Kisiwani Online TV, karibu katika kipindi chetu, karibu katika chaneli yetu, ukiwa nami Makame Mwana wa Sule nikiwa na mwenzangu.
Shakila Abdalla Ligoma.
Leo hii tumekuandalia kipindi chako kwa namna gani urafiki wa wanavyuo unakuwa sio wa kudumu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni kwa namna gani wanavyuo wengi ama wanafunzi wengi waliopo vyuoni, tunamaanisha kwamba university ama college, wanakuwa hawana urafiki wa kudumu. Moja kwa moja nielekee kwa mwenzangu Anti Shakila. Anti Shakila, hivi kabla ya kuangalia ni sababu zipi zinazopelekea urafiki huu iwe sio wa kudumu, labda unaweza kutujuza ni kwa namna gani unafahamu urafiki?
Urafiki ni ile relationship ambayo inahusianisha jinsia moja au tofauti. Ni relationship, ile uhusiano ule. Kwa mfano hapo naweza kusema kwamba urafiki unakuwa sio wa kudumu. Kuna sababu ambazo zinapelekea marafiki wanafunzi wa chuo wasio na urafiki ule wa kudumu.
Kwa hiyo una maana kwamba tunapozungumzia urafiki inakuwa huu ni mkataba wa kuweza kuishi pamoja baina ya mtu fulani na mtu fulani, ambapo mara nyingi watu wa namna hii wanakuwa wanaendana kitabia, kimaadili na kinidhamu, na ndio maana Waswahili wakatuambia kwamba
Sio tu yani kuishi pamoja, ila yani kama ule uhusiano mnaweza kushare vitu tofauti tofauti. Mnaweza msiishi pamoja lakini mkashare vitu tofauti tofauti.
Ndio inatokezea kwamba wewe upo sehemu fulani, lakini upo na rafiki aliyopo sehemu nyingine mbali.
Hiyo ipo.
Okay. Sasa moja kwa moja tuingie katika mada yetu ya leo. Tuangaze ni kwa namna gani basi hawa wanavyuo, hawa wanafunzi kikawaida hawana rafiki wa kudumu. Tunapozungumzia hawana rafiki wa kudumu, ina maana kwamba katikati baina yao kunakuwa na migogoro ambayo inajitokeza na kusababisha urafiki huu uvunjikane ama uondoke.
Yaani hapo naweza kuelezea kwamba kwa mfano inaweza ikatokea mtu ana rafiki yake yani labda ametoka naye huko level au majumbani kwao, wamefika chuo ile the first time wanakuwa rafiki yake, lakini ukienda mbele zaidi wanakaa labda miezi miwili, mwezi mmoja, alafu urafiki unakuja kuvunjika. Labda tuchukulie kama university, yani wanafunzi wa chuo wengi wanachukulia, yani wanakuwa na makazi kama kupanga sehemu moja, lakini ukienda baadhi ya miezi miwili mitatu huko walikotoka wanapanga tukakae sehemu moja, lakini baadaye unakuja kuvunjika, yani mahusiano yao yanakuja kuvunjika. Ila hii inatokea kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano naweza kuchukulia sababu moja. Kwanza, ubinafsi. Yani hii kwa mfano labda mi nakaa na rafiki yangu hapa, nipo na rafiki yangu nakaa naye chumba kimoja. Inatokea kwamba labda yani kwa mfano kama mimi peke yangu tumepanga labda kila kitu tunashare chakula nini, lakini mwenzangu labda inafikia muda fulani labda tumepanga tule chakula fulani, lakini yeye itokea yeye siji chuo, akitoka chuo anajipikia mwenyewe, anakula peke yake hivyo. Hiyo inakuja.
Mtazamaji wa online Kisiwa TV, hapa ina maana kwamba dada anatuambia kwamba kwa mfano inatukizia kwamba yeye yupo na mdada mwenzake wamekodi rumu moja, lakini inatokezea baada ya miezi michache ama baada ya siku chache urafiki ule unakuwa unaondoka wa kushare baadhi ya vitu, lakini sababu hususan anaotuambia kwamba ni kutokana na ubinafsi wa mmoja kati ya wawili hawa. Ina maana kwamba kwa mfano kwamba tayari tumeshapanga kwamba chakula chetu tunashare hivi, vitu vyetu tunashare hivi, lakini mwenzangu chake si kioni, lakini changu ni chake, chake ni cha mwingine. Hii ndiyo sababu hasa.
Changamoto ya pili, kukosa washauri, na changamoto ya tatu ni kukosa support, yani watu wa kufanya nao vitu tofauti tofauti, yani ambao wanaweza kukusupport kwenye shughuli yako, labda program fulani ukianzisha unakosa watu wa kusupport sababu unakuwa hauna marafiki wa kudumu.
Anti Shakila, ni kitu cha ukweli kabisa, kwa sababu siku zote katika maisha kitu muhimu ni kuwa na washauri.
Kwa mantiki hiyo tukumbuke kwamba rafiki ndio mshauri wa pekee ambaye anaweza kushauri katika masuala mbalimbali na ya namna wewe kuweza kufanikiwa katika akademiki zako, lakini pia kimaisha na kijamii.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو.